Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu, kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare na washikaji zako waje nao kupata nafasi ya kuona vile vingi ambavyo pengine hawawezi kupata nafasi ya kuviona sehemu nyingine. Na kama kawaida bana, lakini pia unaweza kutufollow kupitia kwa site wa Instagram @MwendokasiTV. Mimi naitwa Falcon on Instagram pale FalconLife_ inakuwa ni mzuka kinoma. So nataka nikuletee pia story leo kuhusiana na mwanadada, mwanamama maarufu kwenye kiwanda cha Bongo Movie kwa maana ya Irene Uwoya, mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Movie ama cha filamu Tanzania kwa muda mrefu sana, lakini pia ni mwanadada ambaye anatajwa kuwa na matumizi makubwa sana ya fedha kwenye maisha yake ya kila siku. Utakumbuka ni mtu ambaye amekuwa akinunua Range Rover mara ya kwanza, mara ya pili. Ni mtu ambaye anaishi maisha expensive, anapenda sana kwenda kula bata sehemu mbalimbali, lakini pia haendi peke yake. Amekuwa ni mwanamama ambaye anapenda kwenda na washikaji zake, hasa wanaume. Anasema wanaume wengi ndio washikaji zake, kina Aristote na wengine wengi. Kama utakumbuka pia alishaleta balaa kubwa mjini kipindi alipokwenda Arusha kula bata na kina Aristote, na Aristote akatumia hiyo nafasi kama kumpiga kijembe Wema Sepetu ambaye alimind ile issue na alienda viral sana. Jo, Irene Uwoya hakuwa anahusika kwenye hilo jambo. Sasa leo nataka nikwambie kitu kuhusiana na Irene. Watu wengi wamekuwa wakishuku maisha yake kuonekana anaishi maisha expensive, alafu pengine hawafahamu biashara yoyote ambayo inafanya, ukiacha tu kuwa ni mwigizaji. So wengine wamekuwa wakimhusisha kimapenzi na wanaume ambao wana fedha, pengine watu wanasema analipiwa vitu vingi ambavyo anakuwa anavifanya, bata ambazo anazifanya amekuwa analipiwa. So akati anahojiwa bana, akaulizwa kuhusiana na maisha yake, akaambiwa anajua kama anaishi maisha expensive. Alichokijibu Irene Uwoya ni kwamba yeye hajui kama anaishi maisha expensive au anaishi maisha cheap, kwa sababu anachofanya yeye ni kuishi maisha yake tu, hajui kama anaishi maisha ya gharama au maisha ambayo hayana gharama. Anachofanya yeye ni kuishi tu. So jukumu la kujaji kama anaishi maisha magumu au maisha ya gharama, hilo sio jukumu lake. Yeye anachofanya anaishi tu maisha yake, lakini hafahamu kama ni ya gharama. Sisi ndo tunamwambia ni ya gharama, yeye mwenyewe hafahamu. So hilo limeenda kuibua watu wengine wakimtuhumu kwamba hajui kama anaishi maisha expensive, kwa sababu sio yeye analipa hizo gharama za kwenda kula bata, kununua magari na nini. Ni gharama ambazo zinalipwa na watu ambao wanamwezesha yeye kuishi hayo, hasa wakisema huenda mwanaume ambaye anakuwa anatoka naye kwenye mahusiano ndiye ambaye anaweka kibunda kikubwa sana kwa yule mwanadada kuweza kuenjoy. Lakini mpaka sasa bado hatufahamu ni nani ambaye anaweka hicho kibunda, wengi wakimuhusisha kutoka na wanasiasa na nini, lakini bado haija confirmed. Zo kimewaibua watu wakidai kwamba huenda hafahamu kama anaishi expensive kwa sababu gharama zote ambazo anaziishi kwenye maisha yake zimekuwa zikilipwa na watu wengine. Wewe mchango wako ni upi? Acha kwenye comments yako hapo kwa YouTube, lakini pia kupitia Instagram @MwendokasiTV itakuwa ni mzuka kinoma. Mimi naitwa Falcon, ukinifollow pia kupitia kwa sango wa Instagram @FalconLife itakuwa ni jambo la msingi kinoma. For now, mimi naomba ni sign out.